Oh yes, mambo vipi? Mimi naitwa LATY, karibu katika ulimwengu wa burudani nchini Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. I hope uko fresh, uko poa. It's Blue Monday by the way, so I hope your Monday is good and good. Tunasema nzuri nzuri, vitu kaa hizo. Hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni kama Rick Media. Speaking of 254 bwana, na mshikaji anaitwa Otile ambaye leo anakuja kidogo na story yake ya utofauti. Tunafahamu kwamba Otile ni msanii wa muziki kutokea nchini Kenya, lakini vile vile yupo Bongo hivi sasa. Lakini kuna video zinaendelea kati yake na wasanii wa Bongo, ila kuna story inakwambia msanii wa Kenya akifanya kiki wa drop ya muziki kule, lakini msanii wa Bongo akifanya kiki kwa Bongo inamkuza kimuziki. So Wakenya wanaamini kiki za Bongo zinakuza muziki wa Bongo, lakini kiki zinazofanyika nchini Kenya huwa zinawapoteza wasanii wao. Speaking of Otile, yuko Bongo na miongoni mwa watu waliokutana nao ni kama vile director Hanscana, lakini vile vile ameonana na Juma Jux, lakini pia ameonana na mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu sasa hivi anatamba na ngoma inaitwa Ginger Me, alomshirikisha msanii kutoka nchini Nigeria anaitwa Singer. And Hamisa bwana ameapia kwenye video ambayo ilipostiwa na Otile Brown kupitia Insta story ya Otile Brown alipodrop Bongo, akaa na meeting kidogo na akina Juma Jux pale na akina Hanscana. I hope alikuwa anaongea mazingira ya kushuti video. Kama utafahamu miezi kadhaa iliyopita Otile ishawahi kutease kwamba kuna ngoma inakuja kati yake na Jux. I hope this time pia nitakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza hiyo video kati yake yeye na Juma Jux ikiongozwa na mtu mzima director Hanscana. Lakini tukija kwenye upande wa video ambayo ina trend mtandaoni na kuzua taharuki sana ni pale mwanadada Hamisa Mobetto alipokuwa na star kutokea nchini Kenya Otile Brown wakiwa katika video ambayo kidogo Hamisa ameonekana akijibebisha bebisha hivi. Ndio, Hamisa ameonekana akijiachia na watu wakaanza kuhoji mbona Hamisa amejigandisha hivyo, yani amelegea hivyo, yani. Of course Hamisa katika hiyo video ukimtazama, yani kajiachia, anakumbatiwa na vitu vingine kaa hizo. So hope pia lakini wako kwenye mazingira ya studio, na studio hiyo hapo inaelekea pia wako kwa ajili ya kushoot, lakini ni maeneo ya mazingira ya studio kutoka kwa Aba, na Hamisa alikuwepo hapo na mshikaji kutokea nchini Kenya ambaye ni Otile Brown amekuja Bongo. Comment za wana zinadai kwamba Hamisa kajiachia sana. Watu hawajazoea kumuona Hamisa akijiachia namna hiyo hapo. So huwa Hamisa akionekana amejiachia watu kidogo huwa wanapata kigugumizi. Kutokea Instagram page ya Rick Media baada ya kuposti video hiyo, comment zilikuwa kama ifuatavyo. Kuna mtu anaitwa Mary Bryan alisema hivi: basi usanii wa watoto wa kike ni kazi ngumu sana. Kwa nini wanakubali kushikwa shikwa hivyo hadi mtu anakushika makalio? Hivyo kweli jamani, da mnafanya wenzetu wengine vipaji vyao vife ndani, maana mzazi wa Afrika aone hii halafu aone kama ni rahisi na wewe atakuacha. Hivyo unajikuta unahukumiwa kama makosa mengine. Nyinyi ni vioo vya jamii, mmetoka, mngekuwa mnafikiria kwa walio home na wanaotaka kutoboa, lakini kwa mafanikio yenu haya mnajikuta kwa wale wazazi wenye misimamo hawakubali mabinti zao waingie kwenye majaribu, mbadilike. Hiyo ni comment kutoka upande wa Instagram akishangaa the way ambavyo Hamisa amejiachia na akisema kwamba wazazi wakiona kama hivyo bwana lazima yani wapate pressure kidogo, lazima wapate wasiwasi kwamba mtoto wake vipi akiingia kwenye muziki atakuwa hivyo. Lakini kuna mtu pia anaitwa Muna.Shabani 54 amesema tayari kesha liwa dash dash tayari mbele Mkenya huyo, muziki ni mapenzi. Of course mshikaji anadai kwamba tayari wanasemaga ukiona manyoya tayari kashaliwa. Then kuna mtu anaitwa Ruben kaandika dada huyu I say. Then kaandika hivyo. Lakini mwingine ameandika mmeendana. So Hamisa na Otile design kama wameendana. Alafu utakumbuka kwamba Otile amewahi kuwa na mahusiano na mwanadada kutokea nchini Kenya. Anafahamika kama Vera Sidika ambaye sasa hivi pia inatajwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mshikaji anaitwa Brown Mauzo ambaye pia alikuwaga mshikaji wake na Otile Brown. Yes. Kuna mtu anaitwa Mary Joseph ameandika Hamisa wewe ila usibebe mimba nyingine dia, baki na hao Wawili. So watu design kama wanamtahadharisha hivi Hamisa. Kuna mwingine anaitwa MC Kalufaya amesema Kenya na Tanzania ni ndugu, hata mapenzi tutawasaidia. Yes, Kenya na Tanzania ni ndugu. Back to the undugu ni kwamba tayari Kenya tumeshaoa kupitia Alikiba kamuoa Amina, lakini vile vile pia kupitia Diamond Platnumz tuna mtoto Kenya na Tanasha Donna. Yes, so Kenya na Tanzania ni ndugu, so hakuna linalo alibika. Yes, kuna mwingine ndio, okay, kuna anaitwa Mwanaidi Taifa anasema ndio maana mama Diamond alimchamba, aliona mbali sana. Okay. Mbona kama kuna hisia kale? Kuna mtu anaitwa Jude ameandika mbona kama kuna hisia kale. Okay, design kama ukaribu wa Hamisa na Otile umeonekana kama kuwa na hisia. Kuna mtu anaitwa Waida Juju, Otile nampenda sana Hamisa, kwa hiyo msishangae, ni jambo la heri. Hamisa umeumizwa sana na familia ya yule bibi siku okay, nadhani nusu ya Watanzania watafanya sherehe ya huyo shosho. Of course hizi ni baadhi tu ya comment, lakini ukitaka kufahamu zaidi pita kwenye page yetu ya Rick Media TZ upande wa Instagram uweze kusoma mwenyewe comment ziko kiaje kiaje pale, watu wameongea nini kuhusiana na swala la Hamisa. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa LA Double T, shout out sana kwa Tecno kuhakikisha kwamba natumia simu ya kijanja inaitwa Tecno Spark 5 Pro. Ina space ya kutosha. Natunza kumbukumbu zangu kupitia simu yangu ya mkononi. Wakati huo nikijiachia na laptop kali kabisa kutoka Lifeline Technology wanaopatikana mitaa ya Kariakoo, lakini Instagram kama lifeline_tz. Pita kwenye maduka ya Tecno uweze kupata simu janja. Lakini mimi naitwa LA Double T Y, Instagram kama Lati TZ, unaweka LA alafu zile double T na Y kisha unamalizia TZ. Yeza, mpaka wakati mwingine.